Kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua ametoa changamoto kwa vyombo vya habari kuwa tayari kukosolewa kama wengine katika jamii.
Gachagua ameshikilia kwamba kuanzia sasa ni lazima vyombo vya habari viwajibikie utendakazi wao.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alikuwa katika Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta kuhudhuria mahafali ya 40 ya chuo kikuu hicho. Ni hapa ambapo naibu rais alitumia fursa hiyo kugusia umuhimu wa kuangaziwa kwa utendakazi wa vyombo vya habari.
We want to ask leaders in this country to join Moses Kuria to hold the press to account. They must be accountable for what they write and what they say. And if they write lies, they must be countered with facts.
Gachagua amevitaka vyombo vya habari kuwa tayari kuwajibikia taarifa wanazowasilisha kwa Wakenya. Amesisitiza kwamba ni lazima vyombo vya habari vizingatie maadili ya uwajibikaji na usawa na kuhakikisha vinatoa taarifa za kweli.
There is nobody who is immune to accountability. Everybody must be accountable for your actions. And the same way, the courts have been persuaded to gag Moses Kuria from holding the press to account. I want the same courts, when leaders go to court and ask them to restrain the media from criticizing leaders, the same courts must give same orders so that we are fair.
It's both sides, the media to respect the opinion of the people and the people to respect the opinion of the media. And the media, it is there to report without biasness. And us, we need to also to respect the fourth estate.
Mahafali hayo yalishuhudia zaidi ya wanafunzi 4,000 wakituzwa shahada mbalimbali na wengine vyeti. Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.